أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha vijana, kipindi ambacho kinaelezea matatizo yanayokumba vijana na vipi wataweza kuyatatua matatizo kama hayo. Vile vile kinakupatia fursa ya kupiga simu na kuchangia katika mada mbalimbali ambazo tunazungumza zinazohusu vijana. Basi vile vile mimi hupata wageni kutoka nchi tofauti tofauti, wao pia wakiwa ni vijana, wakija hapa wakituelezea matatizo yanayowakumba wao kama vijana na vipi wataweza kuyatatua matatizo kama haya, hasatan tukiwa tuko katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Basi leo hii nimepata wageni kutoka Kenya na Kongo. Upande wangu wa kulia niko naye ndugu yetu Abdulrazak Ibrahim ambaye anatokea Kenya, sehemu za Garissa. Karibu sana studio bwana. Karibu sana Abdulrazak, naye pia anasomea, ni kharij ama amegraduate kutoka International University of Africa katika kitengo cha uchumi. Karibu sana, natumai ukienda nyumbani inshallah utatuwakilisha vizuri inshallah.
Inshallah.
Naam, upande wangu wa kushoto niko naye ndugu yetu Serge Lumo. Karibu sana kutoka nchi ya Kongo, sehemu za Kinshasa kama sijakosea. Naam, karibu sana studio. Najua sio mara ya kwanza wewe kuwa katika channel hizi za Africa TV, lakini inshallah nadhani haitakuwa mara mwisho wewe kuja kuwa na sisi inshallah. Karibuni na mjisikie mko nyumbani, watazamaji wetu hapo hapo wanaoangalia inshallah. Tutazungumzia mada ambayo tumeichagua leo na nadhani watazamaji wetu watastafidi kulingana na mada hii. Basi mpenzi mtazamaji, mada ambayo tutaizungumzia leo itakuwa kuhusu umuhimu wa wakati katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Vipi vijana wataweza kuchunga wakati, na kwa sababu ni jambo ambalo lina umuhimu sana na vijana wanapoteza wakati ovyo ovyo, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, hawajishughulishi na ibada sana. Kwa hivyo ni mambo ambayo tunataka kuzungumzia leo, na vipi kijana ataweza kutumia wakati wake vizuri huu wakati wa Ramadhan na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Basi ungana nami hadi tamati ya kipindi hiki inshallah. Na ndugu yangu Abdulrazak, nikianza na wewe, tumechagua mada ya wakati, lakini kabla hatujaingia ndani lazima tujue masdar ama lazima tujue source yetu inatuambia nini katika dini, masala ya wakati. Kwa hivyo swali langu kwako ni kwa Uislamu kwa ujumla, kwa sababu Uislamu mashallah umegusa kila sehemu. Sehemu zote unazotaka kuzungumzia Uislamu umegusa na umetoa maagizo fulani. Hasa pengine nikuulize, Uislamu unatuambia nini kuhusiana na masala ya wakati? Naam.
Tayeb. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza kabisa hii mada ya wakati ni jambo muhimu sana, maana ni kitu ambacho binadamu ama Muislamu anapata kuzingatia, kwa sababu wakati ndio maisha yetu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nami sikuwaumba majini na watu ila waniabudu.
Ndio. Ndio. Ni kweli kweli. Ndio. Ndio. Ndio.
Na ibada wanazuoni kama wanavyosema ni chochote kile ambacho kinamridhisha Mwenyezi Mungu, na binadamu anapokizingatia hupata thawabu.
Ndio.
Tunaporudi katika hiyo mada yetu kuhusu wakati, unapata zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walikuwa wakizingatia sana wakati, ambapo kwamba utakuta yani ibada walikuwa wakipendekeza katika ibada na kutenda mema.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Ndio.
Hasatan tukiangalia kama swala, utaona kuwa Mtume alikuwa anasisitiza swala kwa wakati wake. Sasa wakati hapa una umuhimu kwa sababu hiyo swala kuitimia na Mwenyezi Mungu kuridhia, hatuna budi sisi kutekeleza wajibu wetu na wakati wetu kuutumia vizuri, ili ibada hiyo tunapoifanya Mungu airidhie na inshallah aweze kutakabalia yote tunayotenda.
Ndio.
Vile vile katika ibada, kwa sababu ibada nilivyosema ni chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiridhia, na wakati inaambatana na ibada, na wakati ni maisha yetu, na ibada ni mambo yote mazuri ambayo Mungu anafurahia tunayafanya kila siku.
Kweli kabisa. Ndio.
Sasa kuna vitu vingi ambavyo yani binadamu anatakiwa kuzifanya. Kwa mfano kwa Muislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi kama huu wa Ramadhani, hawezi kusema kuwa mimi bwana nina wakati wa kupoteza ama mimi saizi sina cha kufanya. Ibada zipo, zile faradhi zipo, unazitekeleza. Swala zako tano, kuna saumu yako unaitekeleza vile Mungu alivyoamrisha, unaepuka yale aliyokataza. Lakini pia tukumbuke pia kuna wakati mwingine wa kufanya maadhkar, kumwomba Mwenyezi Mungu, yani vitu vingi sana, kusoma Qurani. Na ukumbuke kuwa Qurani inavyosemekana, kila aya ukisoma, kila herufi unapata ujira 10. Sasa lazima kama Waislamu yani tufaidike na mwezi huu na wakati wetu tuupange vizuri.
Ndio. Ndio. Sasa shukran sana, nadhani watazamaji wetu wamepata masala haya ya vipi yani Uislamu unatuambia nini kuhusu masala ya wakati. Kwanza kabisa umetuambia lengo kuu la sisi kuletwa duniani ambapo ni ibada, na ukatuelezea ibada ni nini, ni kile ambalo linamridhisha Mwenyezi Mungu, ambapo kwamba ukilifanya utapata thawabu. Kwa hivyo nadhani watazamaji wetu wameelewa sana umuhimu wakati, tukizingatia kwanza lengo letu kuu la kuja duniani ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nikija kwako ndugu yangu Serge Lumo, karibu tena. Swali langu kwako, sisi tumechagua mada hii ya wakati. Tumechagua mada hii ya wakati tukilenga vijana wa siku hizi, yani hao .com ambao wapo siku hizi. Sasa pengine nikuulize, ni kweli kuwa vijana wa siku hizi wana matatizo ya kuchunga wakati? Naam.
Kweli jambo hili ni jambo muhimu sana kama vile ndugu yangu kashalizungumzia.
Ndio.
Nitajikaza kwanza kabla nijibu swali, turudi nyuma kule kwenye wakati. Wakati ni jambo muhimu sana hususan kwetu sisi Waislamu.
Ndio.
Utatizama kule kwenye arkani za dini ama arkani za Uislamu, utakuta katika hizo jambo zote Mwenyezi Mungu kalitumia wakati. Ama kwenye kuingia kwenye kumkubali kwanza Mwenyezi Mungu, hiyo ashhadu an la, kuna wakati hapo inakubidi kwanza utakapokuwa Muislamu ndo unazungumzia hilo jambo. Jambo la pili ni jambo la swala. Swala ni wakati, huwezi kuswali bila wakati. Ndo Mwenyezi Mungu kazungumza, tumewafaradhishieni swala. Si swala peke yake, angezungumza tumewafaradhishia swala, kila mtu angeswali ingizi anavyotaka yeye, lakini kafika hapo kakuwekea nini?
Anavyotaka kitaban mawqut.
Kakuwekea na wakati.
Ndio.
Huwezi kuswali sala ya alfajiri muda wa alasiri, ama kuswali sala ya ishai muda wa alfajiri, haiwezekani.
Swala la siri.
Kuna wakati maalum ambazo mwanadamu anaweza kuzirespect. Kufika kwenye zaka hivyo hivyo.
Ndio.
Zaka utakuta kule kwenye taarifa yake ya mustalaha inamaanisha pindi zaka itakapofika niswab, hiyo kiasi cha mali kitakapofika niswab. Na sivyo hivyo wanazungumza haula, naam, ndio huo mwaka.
Na mwaka haula, ndio.
Kama inamaanisha zaka kuna wakati maalum.
Kweli kabisa.
Tukienda kwenye Ramadhani ni hivyo hivyo. Ramadhani haifungwi katika kila mwezi. Mwenyezi Mungu kaukhasas, kau specialize katika mwezi fulani, ndio huo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huwezi kuzungumza eti nitaufunga mwezi wa Ramadhani katika Shawwal ama katika Dhulhijja. La, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuta hapo Mwenyezi Mungu kauheshimu kwanza wakati hapo.
Ndio.
Tukienda kule kwenye nini, kwenye haji. Haji hivyo hivyo, huwezi enda kuhiji kwa muda wote ambao utakaotaka.
Mwezi wa
Mwenyezi Mungu kashaweka wakati hapo. Ndio hivyo tunataka kuwajulisha vijana hasatan na Waislamu wote kwa jumla, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe
anachunga wakati
ameshauchunga huo wakati, kwa sababu katuwekea vitu kwa wakati yao. Ama katika hilo swali la vijana, hilo kweli ni jambo muhimu sana, kwani katika zama hizi wallahi vijana wamesha kosea hiyo maana ya wakati.
vijana.
Watu wanalifanya jambo pasina Umuhimu wa muda ama wa wakati. Kuna jambo muhimu ambalo nitaka nilizungumzie hilo kule kwenye kulizingatia wakati ama kule kuchukulia muda kwa wakati wao na kule kupoteza muda.
Mm.
Muda wa wakati, kuchunga wakati ni kule kutenda kitu wakati wake.
Aha.
Unapotenda kitu wakati, ule muda wake ndo wakati huo.
Aha.
Lakini ukienda kinyume ya hii jambo utakuwa umefanya nini? Utakuwa umeipoteza wakati yako. Ndio kule kwenye kupoteza wakati yako kuna vipengele vitatu.
Aha. Mm.
Kule kwenye kutenda wakati, kwenye kutekeleza jambo kwa wakati usiofaa, inamaanisha unatenda jambo kwa muda usiokuwa maalum kwake.
Mm.
Kama yule kwa mfano anayeswali salatul fajri kwa muda wa dhuhuri ama kwa muda wa alasiri, hapo utakuwa unapoteza muda wako kwa sababu umeutekeleza jambo kwa wakati ambao haufai, ambao si mahsusa kwake.
Mm.
Na ya pili ni kule kufanya jambo vibaya kwa wakati wake.
Mhm. Wakati wake lakini unalifanya vibaya.
Unafanya jambo vibaya, hapo utakuwa umepoteza muda.
Mm. Mm.
Unafanya jambo vibaya kwa ule wakati wake, hapo utakuwa umepoteza muda. Na jambo la tatu sasa ni nini? Kufanya jambo lisilofaa kwa wakati.
Mm.
Kwa mfano mtu anafanya jambo ambalo muda ambao kwa mfano ni wa kusoma, wewe unasinzia. Unaangalia, hapo utakuwa unapoteza muda kweli.
Ndio.
Na ukikuta hizo pointi tatu ndo vijana wetu katika zama hizi wako ndani mara nyingi.
Mm.
Wakati wote utakuta kijana ameingilia Facebook, utakuta kijana ameingilia internet, wala hajali na mambo mengine.
Mm.
Kwa mfano yeye ni mwanafunzi ama anahusu anaingia majali fulani, anaingilia mambo yasiyofaa, ni katika yale mambo ya kupoteza muda.
Mm.
Ndo bila kwenda mbali kidogo, utakuta mara nyingi sisi wa Afrika tumezungumza eti mzungu ana akili kutuzidi ama magharibi ana akili kutuzidi.
Mm.
Mimi jambo hilo sikubaliani nalo kabisa.
Ndio.
Yule magharibi na sisi tuna akili sawa sawa na tuna hiyo kudra ya kufanya yale mambo ambayo wale wanayafanya. Hatutarajia kama ni wazee ama watoto ndo watafanya hilo jambo. Sisi vijana ndo tutasimamia kwa kufanya hilo jambo.
Mm.
Na jambo ambalo tumekuwa tofauti nao ni nini? Yule magharibi akishapanga muda wake ana respect, anauheshimia, anazungumza kuanzia kwa wakati mahadud nitaufanya kitu fulani, anauheshimu mpaka uratiba anaueneza.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini sisi sasa tatizo ni nini? Unapopanga muda utalifanya jambo fulani, hulitekeleze, na hapo ndo kunakuwa tofauti. Yeye atafanya katika kama amekhatut kwa kulifanya jambo katika siku mbili, ukikhatit katika siku mbili utalifanya katika miezi mitatu ama mwaka. Hiyo miezi miwili kashalifanya kabisa.
Akashalifanya.
Hilo jambo la tatizo kwa vijana ku respect muda uko na ni mbaya zaidi. Naam.
Okay, sawa sawa. Shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wamepata masala haya ya vijana wa siku hizi kuwa na matatizo ya kuchunga wakati. Mpenzi mtazamaji, na kuhusia kwamba nambari zetu za simu ziko wazi, zinapita hapo kwenye screen yako inshallah. Basi ikiwa una mchango ama una swali ungependa kuuliza kuhusiana na wakati, nambari zetu za simu ziko wazi inshallah. Na nikirudi kwako ndugu yangu Abdurazak, tushaelezewa kuwa vijana siku hizi wana matatizo mingi tunayachukua, ameelezea matatizo yaliyopo katika akazigawanya vipengele vitatu kuwa tunafanya makosa kufanya kitu kwa wakati usiofaa. Wewe saizi ni wakati wa kitu fulani, wewe unafanya kitu fulani, ama unafanya katika wakati wake lakini unafanya kitu kibaya. Ushaona? Kwa hivyo ametuelezea masala haya na akagawanya makosa ya vijana katika mambo matatu. Sasa swali langu kwa kuturudi nyuma sasa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, walikuwaje katika masala ya kuchunga wakati, ili sisi nao tupate kuiga mfano hasa tukiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Naam.
Naam, kama tunavyojua kuwa Mtume na masahaba ni watu ambao ni dini hii ilipofikia na ni jambo lilikuwa jipya kwao, kwa Mtume na wale walikuwa na yeye, lakini waliliamini na kumfuata, kwa sababu tunajua pia Mtume kabla ya Kupatiwa utume alikuwa ni mtu anajulikana kuwa ni mwaminifu na ni mkweli.
Mm.
Sasa katika mambo hayo alipata muda fulani, yani hata tukiangalia katika kupatiwa utume ilichukua muda, yani alipatiwa utume akiwa na miaka 40. Sasa unaweza jiuliza miaka mingine walikuwa wanaishi vipi katika mujtamaa yake.
Ndio.
Lakini pindi alipoipata wakati huo alijaribu kueneza risala, akaanza na wale watu wa karibu.
Ndio.
Sasa tunaona utaratibu, yani Mwenyezi Mungu anavyoonyesha kuwa alianza kutoa dawa kwa usiri polepole, akianza na bibi yake, akianza na rafiki yake Abubakar, na alijipanga, yani alifanya utaratibu fulani katika wakati, yani kwa wakati fulani ndo, kwa sababu pia mtu kukubali kitu, mtu kubadilika ni ngumu sana mara moja.
Mwanzo yani mtume alijipanga. Ndio, ndio. Ni kweli kabisa.
So hata mtu unapata mfano ambaye amezoea kuvuta sigara, inamchukua muda kabla ya kuacha. Sasa polepole wakati unapozidi kwenda anazidi kuvuta tano, kama alikuwa anavuta pakiti, mwisho anaanza kuvuta moja na inshallah anaweza kuacha kabisa.
Anaacha kabisa. Ndio.
Sasa Mtume alipoanza hii dawa yake alianza kwa wakati muhaddad, takriban miaka 3 alikuwa akijaribu kuifanya kwa siri.
Ndio.
Mpaka hapo kuna watu kadhaa, alianza na watu wa karibu, kama wazungu wanaosema charity begins at home.
Begins at home, ndio.
Sasa alianza na watu wa karibu, ndio watu wa karibu wakikuamini polepole unaweza eneza. Sasa muda huo hiyo ilipomfikia hiyo dawa, utapata kuna masahaba kama kina Abubakar ambao waliamini na walifuatiliza yote chochote kile ambacho Mtume aliwaamrisha.
Ndio.
Na baada ya hapo ikabidi aanze kutoa dawa yake kwa uwazi. Sasa kila mtu anapata kujua kuwa yeye ni mtume na kuna risala ametumiwa na kuna Qurani ameshukishiwa, apate kuelezea watu. Hii yote imetokea katika muda na wakati, na hiyo fatra tunaona kuwa yani mtume alikuwa hapumziki, japokuwa yani alikuwa anapata shida nyingi na taabu na watu kugombana nao, kupigana, lakini bado alisubiri na mwishowe ikamfikia na risala ikaanza kufikia watu, watu wakaanza kusilimu polepole.
Ndio.
Basi baada ya hapo masahaba wakaanza sasa kushikilia hii dini, na tukiangalia dini hii kufikia Waislamu siku hizi imechukua muda mrefu, na muda wote huo watu walipitia shida na mashaka ili kufikia.
Ndio.
Ndo lazima tujue kuwa mtu anapoambiwa afanye kitu fulani kama swala aiswali kwa wakati wake. Na maswahaba tukiangalia zama za maswahaba walikuwa miezi 6 kabla ya Ramadhani wanajipanga, wanatamani, yani wanaomba Mungu, Mungu awajalie wapate kuifunga Ramadhani. Na miezi 6 baada ya Ramadhani wanafanya istighfar, wanaomba Mwenyezi Mungu awasamee na watakabalie ile Ramadhani yao na ibada zao walizozifanya.
Ndio.
Sasa utakuta kuwa masahaba walikuwa wakishindana katika kufanya ibada, na hii ibada hii ni wakati.
Ndio.
Wakati ni maisha ya binadamu. Chochote kile anachokifanya ina mpangilio, na huo mpangilio ndo maisha yetu. Pindi wakati unapoisha ndo unapata mtu amefikiwa, kama amefaidika, hajapendekezwa na dunia, utapata kuwa amefaidika na amrisho la Mwenyezi Mungu amelitimiza.
Ndio.
Vile vile wakati tukiangalia hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua miaka 13 kama sijakosea Maka kujaribu kufanya dawa kwa watu ili waamini nini.
Sallallahu alaihi wasallam, ndio.
Kisha baada ya hapo akaamrishwa aende hijra. Hijra ya kwanza ambayo ilikuwa ni Habash, lakini ile hijra nyingine alienda kwenda Madina, alichukua miaka 10 huko. Sasa tunaangalia utume amepatiwa miaka 40, kifo chake ni akiwa na miaka 63. Wakati huu wote mtume alikuwa miaka 23 alijaribu kufikisha dini hii, na endapo yani binadamu au Muislamu anapoona kuwa yani kweli mtume alifanya jambo zuri sana ama kutufikishia risala hii na ni masuli juu yetu, kama siku hizi watu wanavyosema kuwa yani wale waliosoma madrasa ama wale ambao wanavyuoni ndo masuli ni yao, wao ndo wanafaa. Lakini tujue kuwa maadamu risala imekufikia, umepiga shahada, umemwamini Mwenyezi Mungu, umeamini kwa Qurani, sisi wote tuna masulia na wakati wako utaulizwa.
Ndio.
Kama tunaambiwa siku ya Kiyama kuwa mtu kuna vitu vinne ataulizwa, na mojawapo ni wakati wake vile alivyoutumia.
Ndio.
Sasa ni lazima tuzingatie, na tukiangalia maswahaba kweli Walikuwa ni mifano mema, wakiona mtume anafanya kitu hawacheleweshi, wanajaribu kumfuata, na katika kumfuata hivyo
Kidogo tupate simu alafu tutaendelea na mazungumzo. Naam, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam, karibu sana Saida.
Asante.
Naam.
Hii zaka umesema mtu afaa kutoa only Ramadhan ama hata after Ramadhan utaweza kutoa zaka?
Sawa sawa, inshallah. Tutakujibu swali lingine.
Shukran. Hamna.
Okay, sawa sawa. Shukran sana. Naam. Tuendelee kisha tutakuja katika jibu hili.
kama tulivyosema, yani mtume na sahaba wakati wao ama ule muda ambao Mungu aliwajalia kuupata dini hii baada ya kutoka ule ujahili ambao walikuwa uko ndani yake, walikuwa wanajaribu kutumia wakati wao vile inavyotakikana. Kuna masahaba ambao walikuwa wanajulikana ni watu walikuwa na pesa, walikuwa wanatoa mali yao kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kuna wengine ambao ni walikuwa hawana uwezo, walikuwa wanajibidisha katika kusomesha watu Qurani na hadithi. Kuna wengine ambao ni walikuwa wanajibidisha katika ibada. Sasa tunaona tofauti tofauti, yani baina ya masahaba, kwa ibada hii inataka subra, kwa sababu kuna katika subra, unaona subra fi taatillah, katika mambo ya kutenda mema pia inahitaji subra, na subra, mwenye kusubiri Mwenyezi Mungu inshallah atawapa ujira wao. Kwa hivyo mambo haya yote yanafanyika katika maisha, kwa sababu maisha ya binadamu yote ni wakati, toka anapozaliwa hadi anapokufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempangia wakati huo, na ataulizwa amefanya nini na amefaidika nayo nini.
Sawa sawa, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wamepata kabisa masala haya ya kuwa masahaba na mtume walikuwaje katika masala ya kuchunga wakati. Nadhani wamestafidi kwa mambo haya na jinsi mtume alivyojipanga katika risala yake. Unaona alikuwa kwa yani miaka 13, mwanzo miaka 3 alifanya siri, kisha akaingia akafanya public, na alianza na watu wake wa karibu. Yani maisha yake mtume yote alikuwa amejipanga vizuri mashallah, na ndio maana akawa ni katika watu bora duniani ambao wamekuwa successful na mission zao ama na mambo yao ambao walikuwa wanatakana kuyafanya. Nikija kwako ndugu yangu Serge, tuje katika masala ya kujipanga.
Naam.
Huyu kijana sasa yani ashajua kuwa wakati ni muhimu, na jambo kubwa ambalo linatufanya sisi vijana kuwa hatui yani watu wa maendeleo kama magharibi kama walivyotangulia kusema, ni kwa sababu ya wakati.
Naam.
Sisi tunapuuza wakati yani.
Kabisa.
Utaona mtu anajipanga bana, mimi mwezi ujao nitafanya kitu fulani, lakini kitu ambacho alikuwa akifanya kwa wiki ijayo atakifanya mwezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatilii maanani umuhimu wa wakati. Unaona, sasa pengine nikuulize sasa, huyu kijana atakana ajipange vipi?
Naam.
Naam.
Kule kwenye kujipanga kwa kijana, si kweli tutazungumza kweli, kujipanga kwa muda si rahisi, lakini jambo muhimu ambayo inatubidi tulifahamu ni kuwa tu serious, kwa kufahamu kwanza kama tunaishi kwa hii dunia kwa muda ambao ni mfupi sana.
Ndio. Ndio, kweli.
Mara nyingi sisi vijana tunakosea. Sisi vijana mara nyingi tunakosea kwa jambo gani? Tunafikiri eti bado tungali na muda, tuna muda mrefu kiakili na kimujtamaa. Tunakosea kule kwa kufikiri eti kwa sababu mimi niko kijana inamaanisha kwa mfano nina miaka 22, nina miaka 20 ama 25, inamaanisha nitakapofika uzee miaka 40 hapo ninafika kwa responsibilities 30 na uanza uzee, basi huko miaka 60, 70 huko 80 ndo ndafariki.
Bado
Hapo ndo tunakosea kwa kupangilia.
unajipanga kabisa, anajipangilia.
Sasa nitaka niulize vijana wote swali, ni wazee wangapi ndo wanabaki leo na vijana wangapi ndo wanafariki?
Subhanallah.
Utakuta leo hii hakuna mpangilio kwenye kifo. Hiyo kweli, unaweza kuwa kijana na kuna kuwa mzee. Kwa mfano una miaka 25, kuna na mzee uko na miaka 70, wewe unafariki hapo tena kwa ugonjwa, si kusema eti umepata ajali, la, kwa ugonjwa, na yule mzee wa miaka 70 angalia hapo.
Ndio.
Ndio saa hiyo fikra za kuzungumza eti nina muda mrefu mbele yangu, hapo tutakuwa tumekosea kabisa.
Tutarudi katika masala ya kujipanga baada ya mapumziko inshallah.
Naam, inshallah.
Na mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko ya muda mfupi kisha tutarudi katika kipindi chetu inshallah.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.